Mpe Bwana makofi mengi ya shukrani. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe. Haleluya, haleluya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo Mungu ametupa kuendelea nayo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo imeendelea kutuatamia, imeendelea kutufunika mahali hapa. Na kitu ambacho Mungu ameendelea kutusemesha ni kuhusiana na kustahimili wakati wa mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na unaposoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 23 ule mstari wa 7, Biblia inasema, Mithali 23 ule mstari wa 7, Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili ile sura ya 10 ule mstari wa 3. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hiyo mistari miwili, ni mistari muhimu sana. Mstari wa kwanza anasema, maana aonavyo kwenye nafsi yake ndivyo alivyo. Kwenye kila situation unayokutana nayo, kwenye kila tatizo unalokutana nalo, kwenye kila gumu unalokutana nalo, kuna namna moyo wako utalazimishwa kuona. Kuna namna moyo wako utalazimishwa kuona. Kwenye kila neno baya utakalolisikia, kuna namna moyo wako utalazimishwa kuona. Kwenye kila changamoto itakayokuja mbele yako, kuna namna moyo wako utalazimishwa kuona. Kwa hiyo huwa tunaona kulingana na mazingira yanayotuzunguka. Wataalamu wa saikolojia wanatusaidia, wanasema mazingira yanayomzunguka mtu huwa yanaamua kuwaza kwake, kufikiri kwake, maamuzi yake, utendaji wake kwa asilimia zaidi ya 60. Asilimia zaidi ya 60. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari inakuwa imeshavuka nusu. Kwa asilimia zile zingine zinazobaki, asilimia zile zingine zinazobaki ambazo ni 40 tu, na zinaweza zikawa chini ya hapo. Hapo ndipo ambapo panaweza pakatokea kitu tofauti. Lakini kwa asilimia zaidi ya 60, mifumo ya kiutendaji, mifumo ya kimaamuzi, namna utakavyochukuliana na mambo, namna utakavyofanya vitu vyako, inategemeaga sana mazingira yaliyokuzunguka. Inategemeaga sana mazingira yaliyokuzunguka. Inategemeaga sana nani yuko karibu na wewe, anakuambia nini, anakusemesha nini. Inategemea sana nini kimeinuliwa mbele yako saa hiyo.
Kwa asilimia zaidi ya 60. Na ndio maana don't ignore. Usije ukapuuzia Biblia inaposema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye tafsiri ya Kiingereza ametumia neno bad companies. Bad companies maana yake mifumo au namna ya uovu ambayo imemzunguka mtu. Watu waliomzingira mtu wanaweza kuamua kwa sababu anaona, anasikia. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachoelezea? Kwa asilimia zaidi ya 60, kwa asilimia zaidi ya 60, mazingira yanaamua uone nini. Kwa Biblia inaposema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, huoni nje ya mazingira yanayofanya nini, yanayokuzunguka. Na ndio maana unatakiwa kuwa mwangalifu na unahitaji kuwa makini. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake usiwe wa hivyo. Lakini sasa mazingira yamekulazimisha. Okay, kama mazingira haiwezekani, kwenye moyo wako unaanza kuona haiwezekani. Kama mazingira yanakuambia hapa tunainuka, hapa tunaenda hatua, kwenye moyo wako kunaanza kutengenezeka mfumo wa kuona tunainuka, wa kuona tunakwenda hatua. Na ndio maana ukishagundua umezungukwa na mazingira ambayo hayakusaidii kumwamini Mungu, zaidi yanakujaza hofu, mashaka, yanakutoa kwenye neema ya Mungu. Ukiona umezungukwa zaidi na hayo mazingira, lazima uwe makini sana kupambana nayo. Na ndio kiangusha mawazo. Kumbe kuna wakati mawazo yanatakiwa kufanya nini? Kuanguka. Hayo mawazo unayoyaangusha yamesababishwa na nini? Lazima kuna kitu kimeyasababisha hayo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Okay, kimeinuka kutoka wapi? Hicho kilichoinuka, hayo mawazo yametokea wapi? That means kuna mazingira tengenezeka ambayo kimsingi yamekwenda ndani yako yakaharibu nafsi yako. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kiinuacho kinyume cha elimu ya Mungu, alafu tukiteka nyara kila fikra, kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo kuna wakati wa kulazimisha moyo wako. Bwana asifiwe. Yaani kuna wakati lazima moyo wako ulazimishe moyo wako kumwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira hayakusapoti. Mazingira hayakusapoti. Kuna wakati lazima ulazimishe moyo wako kutembea na nguvu za Mungu. Lazima ulazimishe moyo wako kuona inawezekana. Lazima ulazimishe moyo wako kuona unaenda ng'ambo ya pili. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yanakutengenezea mfumo tofauti. Na ndio maana unaona anasema tukiangusha mawazo na kila elimu na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa mazingira mara nyingi huwaga yanatutengenezea hali ya kuona tofauti, na shetani anachokifanya ni kukuletea elimu kinyume cha elimu ya Mungu, elimu kinyume cha elimu ya Mungu, elimu kinyume cha elimu ya Mungu. Ndio kazi kubwa ambayo Ibilisi anaifanya, kukuletea elimu kinyume cha elimu ya Mungu. Kuna mazingira unayapitia yametanda hofu. Hofu ndio inayotawala. Kuna mazingira unayapitia, maanguko ndio yaliyotawala. Huoni kuna ng'ambo ya pili, huoni kuna kuinuka, unajaa hofu. Na ndio maana Na ndio maana lazima ujifunze kuwa hodari. Lazima ujifunze kuwa hodari. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya kwanza, sura yote ya kwanza, Mungu anamwambia tu Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Usiogope, nitakushika mkono. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sura nzima ya kitabu cha Joshua sura ya kwanza ni Mungu tu anazungumza. Huo ni Joshua akizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anachopambana nacho? Taarifa aliyoipokea Joshua juu ya kifo cha Musa imemparalyze. Alafu moyo wake hauoni tena kama inawezekana. Yaani wana wa Israeli bila Musa ni kana kwamba safari haiwezi kuendelea. Ni kana kwamba safari haiwezi kuendelea. Na huyu ambaye Mungu anazungumza naye sasa ndio kiongozi, ndio shujaa, ndio mbeba mikoba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado na yeye unaona Mungu akizungumza naye, anamtia moyo, anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kama nilivyomtetea Musa ndivyo nitakavyokutetea wewe. Kama jinsi ulivyoona Musa anaita msaada na unashuka, ndivyo utakavyoita msaada na utafanya nini? Utashuka. Kwa au unaona anarudia neno usiogope mara tatu. Usiogope, uwe hodari. Wewe sio mimi ninayekutuma, sio mimi ninayekuagiza, nitakushika mkono. Kwa nini Mungu anazungumza tu anamtia moyo, anazungumza tu anamtia moyo? Mazingira, hofu iliyotanda, ugumu uliokuwepo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima katikati ya ile taarifa ambayo Joshua ameipata, katikati ya ile taarifa ambayo Joshua ameipata, aone sawasawa na Mungu anavyotaka aone. Katikati ya ugumu uliotokea, bado Mungu anataka uone sawasawa na kusudi lake. Katikati ya mazingira ya kukutabisha, ya kukatisha tamaa, Mungu anataka uone sawasawa na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka, tusome huu mstari. Kutoka ile sura ya kwanza, ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kutoka 1:8 anasema, basi pia kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende ongezeka. Tena ikitokea vita, wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na la kadri ya walivyowatesa ndivyo ongezeka. Lakini kwa kadri watesa vyo ongezeka na kuzidi kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Wa Misri akasema na wazalisha Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka uone mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, Biblia inasema hivi, lakini kadiri walivyo ndivyo walivyoongezeka kuenea. Nataka uone maneno kuzidi kuenea, kuongezeka, zidi kuenea, kulisababishwa na nini? Mateso. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Tafsiri nyepesi ni ipi? Ni bora kama wasinge watesa. Maana maandiko yanasema kadiri, maana yake kwa kiwango, kadiri ya walivyowatesa, maana yake kiwango cha mateso kilipokuwa kikiongezeka, kiwango hicho hicho cha mateso kikaamua kiwango. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kikaamua kiwango cha kufanya nini? Cha kuongezeka. Yaani kiwango ndio kiliamua kiwango cha kuongezeka. Kwa ukiwatesa zaidi wanaongezeka zaidi. Ukiwatesa kidogo wanaongezeka kidogo. Unapoendelea kuwatesa wanaendelea kuenea, wanapata na maeneo ambayo wasingetegemewa kupata, wanafika na mahali ambako usingetegemea wangefika. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuwatesa ndivyo wanavyoendelea kuongezeka. Nini ninachotaka ukione, mtoto wa Mungu? Katikati ya mambo magumu ndiko kunakozaliwaga vitu ambavyo usingetegemea vingezaliwa. Katikati ya mambo magumu, katikati ya upinzani ndiko zinakotokeaga akili ambazo hukujua na zenyewe unazo, ambazo hukujua na zenyewe unazo. Katikati ya machozi ndiko wanakoinukaga watu ambao hukutegemea kwamba wapo. Katikati ya miiba na michongoma ndipo unapogundua, ndipo unapopata ufumbuzi wa tatizo, namna gani natakiwa nitembee kwenye miiba na michongoma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, aliyetengeneza mwamvuli hatujui alikuwa anashindana na nini. Hatujui alikuwa anashindana na jua au alikuwa anashindana na mvua. Jina la Yesu litukuzwe. Sisi kwa sababu tunakaa kwenye huku kwenye mazingira mazuri, wewe unaweza ukafikiri mwamvuli kazi yake ni mvua peke yake. Ngoja siku uende kwenye nchi ambayo wao tatizo sio mvua, wanaiomba mchana na usiku. Wao tatizo ni nini? Ni jua. Utawakuta na miamvuli kama wakati wa masika, na wameishikilia namna hii. Nini wanachoogopa? Ile mionzi isije direct kwenye kichwa, kwa sababu wengine inawasababishia kansa, wengine inawasababishia kansa. Kwa hiyo kwenye hizo nchi unakuta watu wanakufa kwa kansa, lakini ni kansa ya nini? Ya mionzi. Na wengine ile mionzi inakuwa mikubwa kiasi ambacho inawadhoofisha. Lakini kadri ugumu unapotokea ndivyo kadri mtu anavyoanza kuvumbua. Anavumbua na hiki, anavumbua na hiki, anavumbua na hiki. Kwa nini mtu aligundua AC? Kwa nini mtu aligundua fan? Kwa sababu ya joto. Mtu anawaza namna gani nita control. Kuna vitu viko ndani yako haujawahi kuvigundua. Halo, Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna vitu Mungu amevificha kwenye maisha yako, haujawahi kujua vipo. Haujawahi kujua vipo. Nini Mungu atafanya? Ataruhusu. Ataruhusu jaribu. Ataruhusu tatizo. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana ni muhimu sana ule mstari anaposema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Katikati ya jaribu wewe unaona nini? Unaona fursa katikati ya tatizo. Unaona fursa ya kumwelewa Mungu, unaona fursa ya kumjua Mungu. Katikati ya tatizo wewe unaona kitu gani? Unaona kitu gani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana tatizo limebeba uvumbuzi wa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu mara ya kwanza. Tatizo limebeba mahusiano mapya na Mungu. Tatizo limebeba kibali kingine ambacho ulikuwa huna. Biblia inatuambia kadri walivyozidi kuwatesa, kadri walivyozidi kuwafanyia ubaya, ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mazingira hayo Mungu akawapa na mbinu zingine, akawapa na staili zingine, akawapa na mawazo mengine, akawapa na mifumo mingine ya namna ya kuchukua hatua zao, ya namna ya kujizatiti. Mtoto wa Mungu, nataka uelewe hiki kitu. Katikati ya mambo mabaya, katikati ya majaribu, katikati ya machozi, katikati ya magumu, amua kuona tofauti. Amua kuona Mungu akiwa pamoja nawe. Amua kuona Mungu akikutetea. Amua kuona Mungu akikupeleka ng'ambo ya pili. Usikubaliane kuona sawasawa na shetani anavyotaka uone, kwa sababu Biblia inasema katikati ya mazingira ya mateso hawa ndugu zetu wao walizidi kuongezeka. Formula ni ile ile, Mungu ni yule yule. Wao walizidi kuenea. Mateso yako Mungu akayatumie kuenea. Ugumu unaokutana nao Mungu akautumie wewe kuongezeka. Bwana akakupe neema ya kuongeza mtaji wako katikati ya ugumu wa biashara unaokutana nao. Bwana akakupe neema ya kufanikiwa kwenye hiyo ofisi katikati ya upinzani unaokutana nao. Bwana akakupe neema ya kustawi katikati ya maneno mabaya wanayokusemea. Bwana akakupe neema ya kukua katikati ya uganga na ushirikina wanaofanya asubuhi, mchana na jioni. Bwana akakupe neema ya kuongezeka kwenda hatua. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaamini wanakupoteza, lakini kumbe ndivyo unavyoendelea kuutafuta uso wa Mungu, ndivyo nguvu za Bwana zinavyoendelea kuongezeka juu yako. Wanaamini wanakupoteza leo, wanakufukia kwenye shimo leo, wanaamini wanakuzika, lakini nataka nikuhakikishie, kadri wanavyoachilia nguvu zao na wewe unaachilia. Wanavyoita miungu yao na wewe ndivyo unavyoendelea kumuita Mungu wako. Na miungu inapokutana lazima Mungu mmoja asimame, lazima mmoja ajidhihirishe kuwa ni mwenye nguvu. Maana anasema nitatokea kama shujaa wa vita. Ndivyo Mungu anavyosema, amepromise, amesema nitatokea kama shujaa. Nitatokea kama shujaa. Lakini anatokea saa ngapi? Anatokea kwenye mazingira, kwa sababu ngoja nikwambie mmoja tu, mazingira yale yakisha kudhoofisha, huwezi kuchukua hatua. Yakisha kudhoofisha, yamekudhoofisha. Kwa sababu kazi ya upinzani na ugumu tunaokutana nao ni nini? Kukuchosha. Sasa uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo, uwe makini. Kazi ya upinzani na ugumu unaokutana nao ni kukatisha tamaa. Kwa ukishachoka, ukishakata tamaa, nini kinafuata? Unaacha. Unaacha. Huoni tena sababu ya kuendelea. Lakini jifunze kwa wao wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na walipoona wanaongezeka, walipoona wanazidi kuchanua, walipoona wanazidi kustawi, wakafanya zaidi. Wasijue wanawaongeza zaidi. Biblia inasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Unisikilize mtoto wa Mungu. Usitegemee kwa sababu unaomba kila kitu kina stop saa hiyo hiyo. Yaani usitegemee kwa sababu umekuja hapa Yesu za uganga, uchawi na kunyamazisha. Usitegemee zinanyamaza saa hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Kama ndio zinakufanya uenee, ustawi, zinaenda kujipanga tena ili na wewe ujipange tena. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Hawa Walipoona wanavyowatumikisha ndivyo wanavyozidi kuenea, ndivyo wanavyozidi kustawi, ndivyo wanavyozidi kuongezeka. Nini walichokifanya? Biblia inasema wakawatumikisha kwa ukali. Maana sasa wana hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema wakawatumikisha kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu. Okay, unapokutana na hatua ya pili ya misukosuko, unaona nini kwenye nafsi yako? Maana kikubwa ni nini unaona huku ndani? Unaposikia maneno ya kukudhoofisha, ishu sio kusikia hayo maneno, ishu ni wewe unaona nini? Ishu ni wewe unaona nini? Unapoambiwa habari ya hasara iliyotokea, unapoambiwa habari ya uovu uliofanyika, unapoambiwa habari ya kitu kibaya kilichoendelea, wewe unaona nini? Wewe unaona nini? Kile unachokiona kwenye moyo wako ndicho kitakachoamua. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakawatumikisha kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Mfalme akaona haitoshi, akatafuta na wale wanaozalisha, akasema sasa tunageukia kwa hawa wanaozaliwa. Hakikisheni mtoto wa kiume akizaliwa mnaua. Lakini nataka nikuhakikishie, Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Wanapotafuta kukupoteza, Bwana hajaruhusu upotee. Nataka nikuhakikishie watakuwa wanafanya kazi bure. Maana kadri watakavyokuwa wanatafuta mbinu za kukumaliza, ndivyo Bwana atakavyokuwa anakuzingira na kingo zake pande zote. Amesema wanaomtumaini ni kama mlima Sayuni, wao hawatatikisika. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka wale wanaomtegemea. Ndipo utakapoona Biblia ikisema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na hata ule ulimi ulioinuka kukuhukumu wenyewe ndio utahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya namna unavyomtumaini na kumtegemea Mungu. Hawa wana wa Israeli walikuwa hawana msaada mwingine, hawana mjomba, hawana shangazi, hawana waziri anayewajua kule, hawana mtu, wanamtumaini Mungu tu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wakienda mbele zake wanaenda kuomba kwa Mungu wa babu zao, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uko wapi tutetee? Uko wapi tusaidie? Uko wapi tunahitaji msaada wako? Angalia, wameajiriwa wanawake wa kuzalisha ili kazi yao iwe moja tu, kuua. Lakini nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Hofu ya Mungu kashuka juu yao, kashuka juu yao. Wanalipwa mishahara tena, usije ukafikiri ilikuwa ni mishahara mepesi. Lazima ilikuwa ni mishahara mizuri. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya kuua ni nyepesi? Sio nyepesi. Kwa hiyo walilipwa vizuri, waliahidiwa marupurupu mazuri, maana wameajiriwa na mfalme. Lakini ogopa, haijalishi nani kamwajiri anayetaka kuharibu biashara yako, haijalishi nani kamwajiri anayetaka kuharibu yako, haijalishi nani amemwajiri anayetaka kuchafua jina lako, haijalishi kaajiriwa na nani. Hawa wazalisha waliajiriwa na mfalme, kiongozi wa nchi, lakini bado hofu ya Mungu ikashuka juu yao. Bwana asifiwe. Ninakuombea neema ya kuokolewa katika jina la Yesu. Haijalishi nani ameajiriwa kufanya ubaya, haijalishi kaajiriwa na nani. Nani ameajiriwa kukupoteza? Nani ameajiriwa kufuta jina lako? Nani ameajiriwa kukuondoa kwenye nafasi? Ninaposoma hii mistari ghafla ninagundua hiki kitu kilikuwa sio chepesi, lazima ilikuwa. Usifanye mchezo kuajiriwa na kiongozi wa nchi. Kwanza unakutana naye wapi? Unakutana naye wapi? Kuna watu wanatamanigi tu hata wamuone kwa sababu hawajawahi kumuona live. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ndo kakuita, kakuambia Bwana kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hawa watoto wote wa Kiebrania huwa. Afu anakueleza na sababu kwamba usije ukafikiri utakuwa unatenda dhambi. Hapana.
Unajua hapa tunajaribu kuprotect nchi. Hawa ni wakimbizi. Hawa wameingilia tu nchi yetu. Unaona wanavyoongezeka. Unaona wanavyokuwa wengi. Alafu Bwana, hii kazi ukiifanya vizuri, hayo marupurupu yake, huo mshahara wake, usio kafikiri ni kitu chepesi. Bwana asifiwe. Alafu mnakubaliana naye, mnamwambia mheshimiwa mfalme, tumekuelewa. Wanapotoka pale, hofu ya Mungu inashuka. Na ndio maana utaelewa Biblia inaposema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haijalishi hiyo ajenda ya nani, inaweza kumtii Kristo. Haijalishi hiyo fikra imebeba maelekezo ya nani, inaweza kumtii Kristo. Haijalishi, anasema tukiteka nyara kila fikra kumtii Kristo. Kwa unapoomba, cha kwanza ruhusu shetani kudhoofisha nafsi yako, usiruhusu, bila kujalisha kinachoendelea. Kwenye maumivu na mateso, vitu ndio huwa vinazaliwa, vitu huwa vinatokea, vitu vinaongezeka. Chukulia maumivu na mateso kama fursa, hata kama sio kitu cha misha. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaweza ukasema mtumishi, wewe uelewi maumivu. Naelewa vizuri. Naelewa vizuri. Lazimisha, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mbona hawa walivyozidi kuteswa ndivyo walivyozidi kuongezeka? Mbona hawa walivyozidi kuteswa ndivyo walivyozidi kuenea? Kwenye hiyo hasara kuna kuongezeka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwenye hayo maanguko kuna kuenea. Na namna usikubali kukaa kwenye hilo anguko. Na ndio maana tunamuona yule mwana mpotevu, kilichomfungua macho, kilichomfungua akili, nguruwe. Halo, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alipo mabanda ya nguruwe kule, njaa, hana chakula, hana pa kulala pazuri, hana mtu wa kumwambia mwanangu unaendeleaje, hana mtu wa kumwambia nimeugua nataka kwenda hospitali, hana mtu wa kumpa kampani. Akiwa kwenye hilo anguko, akiwa huko kwenye mabanda ya nguruwe, ndiko kikazaliwa kitu kipya. Mara ya kwanza akagundua amekosea. For the first time ndio akagundua amekosea. Kwa mara ya kwanza ndio akagundua kwa baba yangu kuna watu hawajazaliwa pale, lakini wanakunywa lakini wanavaa, lakini wana maisha mazuri kuishi mimi. Akiwa kule kwenye mateso, kwenye fedhea, kwenye dhiki, ndio anagundua mimi naweza nikarudi pale nikaishi better life kuliko hili ninaloishi hapa. Akiwa kule, kule ndiko kulizaliwa mtoto mpya, kulizaliwa neema mpya, kulizaliwa kibali kipya, kulizaliwa ongezeko jipya. Wapi? Kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye mabanda nguruwe, kwenye njaa, kwenye kupigwa na jua, kwenye kupigwa na mvua, ndiko kulikozaliwa kitu kipya. Unapokutana na jambo lolote la fedhea, la dhiki, Bwana anaweza kuzaa kitu kipya katikati ya hayo mazingira. Usikubali shetani kukuonyesha huo ndio mwisho. Usikubali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Mwambie shetani, Bwana yuko pamoja na mimi. Hatimaye atajifunua, atajitukuza, atajidhihirisha na atanitetea. Na kuna vitu Mungu anaenda kuvizaa ndani yangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakuombea neema ya kuongezeka katika jina la Yesu. Katikati ya ugumu na mazingira yaliyopo, ninakuombea neema ya kuongezeka. Kile kilichofichwa ndani yako Bwana akakifufue, akakifunue. Kile kilichokufa Bwana akakifufue tena. Ni kwenye mazingira magumu ndiko kunakoinukaga vitu, ndiko kunakozaliwa vitu. Ukiona unapita kwenye mazingira magumu na hakuna kitu kinachozaliwa, sana sana ni unakatishwa tamaa tu. No, ng'ang'ana na Mungu. Mungu nibadilishie ninavyoona. Mungu nibadilishie ninavyofikiri. Mungu nibadilishie ninavyowaza.
Waza, nibadilishie, nibadilishie, nibadilishie. Huyu Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Wangapi tumeelewana watu wa Mungu? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na maombi tunayoyaomba mbele za Bwana, maombi tunayoyaomba mbele za Bwana, tunamuomba Mungu kwamba katikati ya mazingira, katikati ya mazingira ya hofu, maana mimi sijui unapita kwenye hofu ya namna gani, sijui unapita kwenye hofu ya namna gani, lakini katikati ya mazingira ya hiyo hofu ukazidi kuongezeka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Shetani asiitumie hiyo hofu kukupoteza, asiitumie hiyo hofu kukupoteza. Katikati ya hiyo hofu ukazidi kuenea. Mimi sijui gumu unalokutana nalo, lakini Bwana akalitumia hilo gumu kukuongeza. Biblia inasema nitageuza giza kuwa nuru mbele yao. Mungu anaweza akageuza ubaya kuwa wema. Anaweza akageuza ubaya kuwa wema. Anaweza kugeuza hasara kuwa faida. Anaweza kugeuza, anaweza kugeuza. Shetani atakuwa anakulazimisha uone haiwezekani. Wewe lazimisha uone inawezekana. Lazimisha uone inawezekana. Shetani atakuwa anakulazimisha kuona ndio umefika mwisho. Wewe mwambie kwamba sijafika mwisho. Neema ya Bwana bado imenifunika. Nguvu za Bwana bado zimenifunika. Kadri unavyoendelea kukutana na ugumu, mwambie Bwana, kwenye neno lako nimeona ugumu ulivyoendelea ndivyo watoto wako walivyochanua, ndivyo walivyoongezeka. Hata walioajiliwa kuwafanyia ubaya walikuwa na hofu yako, walikuwa na hofu yako. Nguvu za Mungu zikakufunike. Kama kuna roho za giza, za uchawi, za ushirikina zimesimama, ukastawi na kuchanua katikati ya huo uchawi, katikati ya huo ushirikina, Bwana Yesu akaachilie baraka katikati ya laana. Inawezekana. Aliajiliwa Balaamu ili awalaani wana wa Israeli, lakini alipokuwa amejenga madhabahu na kutoa sadaka, akajikuta anabariki, akajikuta anabariki, akajikuta anabariki, akajikuta anabariki. Bwana akageuze laana kuwa baraka, akageuze mateso kuwa furaha. Bwana Yesu akageuze. Hiyo neema iko imekufunika. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani iliyoninunua pale msalabani, ulinifanya kuwa kuhani, ukanifanya kuwa mfalme, na ukanipa neema ya kumiliki na kutawala juu ya nchi. Leo kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninabatilisha kila uovu, kila ubaya uliosimama, ukabadilisha kuona kwangu, ukabadilisha kufikiri kwangu, nafsi yangu ikadhoofika. Lakini leo Bwana, nitie nguvu kwa upya kwa jina la Yesu. Ninavyofikiri, ninavyowaza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa kuona mateso yanayoendelea. Ninakataa kuona fedhea, kuona aibu, kuona maumivu yaliyopo kwa jina la Yesu. Katikati ya maumivu nione kuongezeka, nione kustawi, nione kuchanua, nione kukua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za giza, roho za uovu, achia kibali, achia jina, achia nafasi, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunaita nguvu zako, tunaita msaada wako, tunaita kibali chako, tunaita neema yako, tunaita utiisho wako, tunaita mamlaka yako, tunaita nguvu zako. Tunabatilisha ubaya, tunabatilisha hila, mamlaka za giza, mamlaka za uharibifu. Baba, Tunazibatilisha, tunazibatilisha,